Kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii niungane na waheshimiwa wabunge kuwapongeza Mheshimiwa Waziri wa Nishati Mheshimiwa Kalemani na naibu wake Mheshimiwa Subira Mgalu, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hawa ni mawaziri ambao wanasikiliza wabunge na wanachukua hatua kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, mimi nitazungumzia bomba la mafuta linalotoka Uganda mpaka Tanga. Mheshimiwa Spika, katika bomba lote hili la mafuta jimboni kwangu kata ya Igusule kijiji cha Sojo ndipo itajengwa kambi na kituo kikubwa cha kuyafunika mabomba au kuyafanyia coating ili yasipate kutu na kuweza kuzuia joto. Mabomba yote ya njia nzima coating itafanyika pale Igusule ambako ni kijiji kwangu. Mheshimiwa Spika, shughuli ya kujenga hichi kituo pale kijijini itaingiza bilioni 600. Ni shughuli kubwa sana, bilioni 600 zitaingia pale. Sasa Mheshimiwa Spika, hoja yangu mimi hapa ni local content. Ni namna gani wananchi wa Tanzania wa kijiji cha Igusule, jimbo la Bukene na wilaya ya Nzega na Watanzania wote watanufaika na hizi uwekezaji mkubwa wa bilioni 600. Ushauri wangu kwa wizara, tuna sheria ya mafuta, sheria ya mafuta ya mwaka 2015 ambayo ina kipengele cha ushirikishwaji wa wananchi. Ningeomba wizara ijipange kutumia kipengele hiki, sheria hii, ili kuhakikisha kwa makusudi kuwa na mpango wa makusudi wa kusaidia Watanzania hasa wa jimbo la Bukene pale Igusule na wilaya nzima ya Nzega kuhakikisha wananufaika na hizi bilioni 600. Lazima kuwe na mpango wa makusudi. Kwa hivyo watu wa maeneo yale lazima tujue kazi zitazofanyika pale, kazi za ujuzi, kazi za ujuzi wa kawaida, vibarua, huduma mbalimbali ambazo zitatolewa pale, na serikali imejipangaje ili kuwasaidia kwa makusudi watu wa maeneo yale waweze kufaidika na uwekezaji wa bilioni 600. Mheshimiwa Spika, hili jambo tukiliacha hivi hivi, Watanzania, wananchi wa Nzega, wananchi wa jimbo la Bukene, tukiacha hivi hivi bila hatua za makusudi, tunaweza tukajikuta bilioni 600 zimewekezwa pale zikaisha, mradi ukaisha, lakini ukipima manufaa ya wananchi wa pale ukakuta kwamba hawajafaidika chochote. Tunachohitaji watu wa pale, Mheshimiwa Spika, ni kwamba hali za maisha za wananchi wa maeneo yale ambako bilioni 600 zitawekezwa, Igusule, jimbo zima la Bukene na wilaya nzima ya Nzega, hali zao za maisha baada ya uwekezaji wa bilioni 600 ni lazima zibadilike, zireflect kweli kuna bilioni 600 ziliingia, lakini otherwise kutakuwa hakuna manufaa yoyote ya uwekezaji wa bilioni 600. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ushauri wangu kwa wizara hapa ni kwamba lazima kuwe na mpango wa makusudi. Hapa nina underline neno makusudi, mpango wa makusudi. Ukiacha kama ilivyo wananchi kwa kweli bila kusaidiwa, bila kuwa na mpango maalumu, tutashangaa bilioni 600 zimewekezwa, lakini wanaweza wakaja watu ambao pengine sio Watanzania, wajanja wengine ndo wakanufaika zao. Kwa hiyo lazima tulindwe, tuwe protected, tuweze kunufaika na hizi. Mheshimiwa Spika, hili la miradi ya REA limeongelewa na wabunge wengi. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba natambua jitihada za Mheshimiwa Waziri Kalemani na naibu wake katika kuwasukuma wakandarasi ili waweze kutimiza majukumu yao, lakini pamoja na jitihada hizi bado wakandarasi wanasuasua maeneo mengi kama waheshimiwa wabunge ambavyo wamesema. Ushauri wangu ni kwamba mwishoni, Mheshimiwa Waziri wakati ana wind up atueleze ili tujue kama tatizo ni wakandarasi au tatizo ni wizara.
Asante sana, asante sana,
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
asante sana.